Unajua hii maneno ya Yesu ndio imenibamba sana.
Ndio.
Mimi naongea na Yesu leo.
Wakati mwingine ukirudi utakuwa malaika.
Inasema hivi.
Eti nini?
Wakati ingine hata wewe ukirudi utakuwa malaika.
Mimi?
Oya
Haya, sawa. Tutaangalia wakati huo.
Wakati huo.
Sikiliza. Sikilizeni.
Inasema hivi, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio.
Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa
humo. Kwa hivyo pia Qur'an inasema tutaingia bustanini peponi. Biblia ikasema peponi.
Sasa Yesu ashakuja huko.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mbona wanasema wataingia na wake zao?
Ati unasemaje?
Andiko jenu linasema ati wataingia na wake zao. Lakini andiko linasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mwanamke atahukumiwa kivyake, mwanaume kivyake. Mbona sasa hiyo inatanganya nasema ati unaingia na wanawake?
Inasema hivi, waliokuwa waja wema wazuri, Hao ndio wataingia pamoja na wake zao.
Imesema waja wema. Alikuwa hajapata. Waja wema.
Mke akiwa muovu anaenda wapi?
Haendi.
Jehanamu.
Kwa hivyo wewe ukipata mzee Muislamu alafu mwe watu wazuri, mtaenda wapi?
Mimi niko na mzee Muisraeli na wote tutaenda mbinguni.
Alafu Ramadhan na Yusufu na Haji, utofauti tu wenye nimeona, yani nyinyi Waislamu na Korohani, huo tu ndio utofauti. Alafu sisi nasi ni Biblia. Yani huo tu ndio utofauti, lakini Mungu tu ambaye tunamzungumzia ni Mungu tu Mmoja.
mmoja.
Mnanipata?
Lakini kidogo nyinyi mnampa sifa ambayo sisi hatumpi. Kuna sifa ingine mnamuongezea.
Sasa, yani, kulingana na hali ya kuelewa, yani upande wenu mnaona kana kwamba sisi tuko kinyume. Na sisi tunaona tuko sawa.
Nyinyi mnaona mko sawa.
Tuko sawa kabisa.
Na sisi tunaona mko kinyume kwa sababu sheria hizi ambazo mko nazo hapa katika Kumbukumbu la Taurati ama Torati.
Na nyinyi nanyi
Ukisoma amri 10 ya kwanza inasema usiwe na nani? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Si nasema hivyo? Ila mimi. Wangapi? Mmoja. Lakini sasa ukija uniambie kuna mwana ni baba, baba ni mwana.
Biblia ndani imeandika.
Yaani yote hii unatakiwa hata Biblia ikiandikwa hapo ujiulize mbona inanichanganya?
Sasa,